Mtoto Safari mwenye umri wa miaka 12 alipata ajali ya shoti ya umeme akiwa anachunga ng'ombe na kwa kukanyaga, na katika harakati ya kujiokoa akaushika na mkono wake, hatimaye kupoteza miguu miwili na mkono mmoja. Akiwa kwenye matibabu hospitali ya rufaa ya Bombo ya mkoa wa Tanga zaidi ya miezi 5 hii sasa. Leo tarehe 4, hali ya matumaini inarejea baada ya shirika la Interplastic kugharamia matibabu yake na kumsafirisha nchini Ujerumani.
Hivyo leo nina furaha sana kwamba niko na wazazi wa Safari pamoja na Mbekwa ambao wameondoka hivi punde kuelekea Ujerumani kupitia Kilimanjaro na anaenda kwa ajili ya matibabu. Nina furaha kwa sababu matibabu alikuwa anahudumiwa tangu amelazwa katika hospitali ya Bombo yalikuwa yanaridhisha, ni mazuri, lakini pale ilipofikia ilikuwa hakuna jinsi tena kwamba angeweza kufanyiwa matibabu ya zaidi. Lakini wataalamu hawa madaktari bingwa kutoka Ujerumani walipomkuta na kumuona na kumuingiza katika listi ya kumpa huduma, walifanya huduma nzuri, lakini ilionekana muda hautoshi kuweza kumsaidia kila kitu, na pia mazingira yalikuwa ni magumu na vifaa ambavyo wangeweza kuvihitaji kumsaidia vilikuwa havipo, hawakuweza kuja navyo kwa sababu hawakujipanga kwa kesi kama ya kwake. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu walipoondoka walitoa ahadi kwamba waende kule wakawaombe wananchi waweze kumchangia ili kwamba ikipatikana fedha ya kuweza kumchukua kwenda Ujerumani pamoja na kaka yake na daktari, basi waweze kwenda ili akaweze kupata huduma stahiki inayomstahiki. Kwa hivyo leo anaondoka na kesho atakuwa ameingia Ujerumani tayari kwa ajili ya matibabu. Na imagine kwamba kule wameshajipanga vizuri na matibabu yake yatagharimu zaidi ya euro 25,000 ambazo ukiziweka katika pesa ya Kitanzania ni pesa nyingi sana ambazo hakuna mtu ambaye Tanzania wa kawaida ambaye angeweza kuzimudu pesa hizo. Lakini anafanyiwa hivyo kwa msaada bure kabisa bila malipo, na tunachotarajia Safari akirudi, basi atarudi akiwa ana miguu bandia, lakini itakayomfanya anaweza kutembea na kuweza kufanya shughuli zake.
Safari ya leo ni ya kijana mmoja wa Kimasai ambaye anaitwa Safari jina lake. Alipata ajali alipokuwa anachunga ng'ombe, akakanyaga umeme wa high tension, akapata shoti miguu yote miwili. Katika kujikwamua akashika na mkono mwingine, kwa hiyo ikawa miguu yote miwili imepata shoti, mkono umepata shoti. Akaja hospitali Bombo, Bombo akamsaidia toka February, lakini ikawa lazima akatwe miguu miwili na mkono wa kulia. Kwa bahati nzuri kulikuwa na madaktari wa Kijerumani ambao wanakuja kila mwaka wa Interplast ambao wanashirikiana pia na hospitali ya Bombo na Dr. Karata. Wao wanafanya kitu kinaitwa plastic surgery, reconstruction and plastic surgery. Sasa baada ya kumuona hali yake, ikaonekana hawezi kupata matibabu ya kutosha hapa na hali yake ilikuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo wakaenda Ujerumani, wakatueleza kuwa wanamtaka mgonjwa tumpeleke kule, wao wataweza kumsaidia. Kwa hiyo hospitali ya Bombo pamoja na sisi wengine ambao hili jambo limetugusa tukashirikiana pamoja, na leo tumeweza kumweka kwenye ndege anakwenda Kilimanjaro International Airport. Usiku leo anapanda ndege nyingine ya kwenda mpaka Frankfurt, na Frankfurt wameshajiandaa kule na ambulance maalum ya wagonjwa wa hali kama yake, na watakaa naye kule mpaka atakapoweza kupata viungo bandia ili aweze kutembea na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa ufupi, hiyo ndio hadithi ya huyu kijana Safari. Nawashukuru sana Bombo Hospital, Dr. Tea, Dr. Karata na madaktari wote walioko Ujerumani pamoja na Professor Jürgen, Dr. Rudiger pamoja na vile vile Dr.
Ralph Engeman ambaye yeye pia tumekuwa very active tukishirikiana katika jambo hili.
Furaha sana hasa kwa ajili ya Wajerumani kujitolea, yaani gharama zote za watu wote watatu pamoja na mgonjwa, na tuna imani sasa mtoto wetu atarudi akiwa anatembea. Tanzania kwa ujumla tunataka kuambia kwamba jamani, mtu anapopata kilema sio wa kutupa kama wenzetu wanavyofikiria, japokuwa yani wao ni mila zao si na desturi zinatakiwa sasa ziachwe, ziachwe kabisa. Binadamu hata akipata kilema hakuna kumtupa mpaka siku Mungu mwenyewe atakayetaka kumchukua.
Ndio nashukuru safari imeenda nje nje, nashukuru tu apone arudi salama.
Kama naenda huko Germany, mimi nashukuru daktari, nashukuru daktari kupeleka huko, sababu yeye sema nafika sehemu ambayo siwezi kupeleka huko Germany. Mimi nashukuru. Naomba mtoto wangu apate matibabu arudi tu salama.